Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tuwe kitu kimoja.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu
Wanangu, tutakwenda taifa kuisapoti Simba, tutakwenda taifa
kuisapoti Simba,
tutakwenda taifa Haya, matango matango,
kuisapoti Simba. Matango ni nyanya,
matango matango,
matango ni nyanya.
Ucheza kuvimba vimba mkicheza na Simba. Wengine wana
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba wote wana Simba na pamoja na nyinyi waandishi wa habari kutufikisha hapa salama. Lakini pia tushukuru uongozi wetu wa Simba umehakikisha timu imekwenda Angola na imerudi na matokeo. Lakini pia tushukuru pia bodi ya ligi TFF wameweza kutuma mwakilishi wao akaambatana na timu kwenda kuhakikisha jinsi gani Simba anapata matokeo kujionea wenyewe. Labda niwe mmoja tu wa kuwa kitu nimekiona, maana airport nilikuwepo wakati timu inakuja, tulienda kuipokea, nikaona baadhi ya viongozi wengi walienda, walifuatana na timu, lakini na kiongozi pia wa TFF alikwenda kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo na alirudi. Awali ya yote, labda tuseme kitu kimoja ambacho wana Simba kwa sasa hivi tunaikosea Simba. Mechi ya Galaxy kiukweli kabisa inaweza kuwa tulifanya vibaya kwa ajili ya mashabiki. Hatukuwa kawaida yetu ya kuto kuujaza uwanja. Uwanja ulikuwa na mapengo mapengo kwenye ile mechi. Sasa naamini kabisa kama mashabiki ni wachezaji wa 12, ilitakiwa sie tuendelee kuwapa sapoti pindi sie tunapowashangilia majukwani, wanavyoingia tu wakaona full house, huwa wanajituma zaidi ya uwezo waliokuwa nao. Mfano mfupi, mechi yetu ya juzi na Big Bullet, sie tulienda kwao kule tulipata goli 2-0, lakini tukaja hapa tukawapiga 2-0. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuona wana Simba support ya kujaza uwanja. Hata msemaji alisema, alishangaa. Sio kawaida yetu sisi. Hao wengine kama wajazi ni hao, lakini sisi tumezoea tukiwa na mechi ya dabi, tukiwa mechi ya kimataifa, lazima tuhakikishe tunaujaza uwanja, na uwezo huo tunao. Na hatuujazi kwa bure, watu kupata viingilio bure, hapana. Sio siku zote kiingilio lazima ulipe kiingilio na uingie uwanjani, lakini tunaijazaga, Lupaso inafurika, inachafuka vibaya. Lakini kwa kipindi hiki baadhi mmetuangusha. Mechi ya Orlando tuliona tumejaza uwanja, lakini sasa tunashangaa sasa hivi tunakuwaje na gepu hili. Kwa hiyo ni wasii wana Simba na ni waase. Wewe mwana Simba uliopo kokote, ushindi unao wewe. Mechi ya 3-1 hatujaimaliza. Mechi ya 3-1 hatujaimaliza. Akija huku akitufunga 3-0 anakwenda yeye, sie tunabaki tunachekwa. Sasa wewe unatakiwa kuamua kusuka au kunyoa. Uwaache timu yako peke yake wakatoke au uje uwanjani. Sapoti yako wewe kama mchezaji wa 12 ni muhimu ya kuhakikisha kwamba Waangola wanapigwa goli nyingi zaidi. Tulivyoshindwa kumfunga goli nyingi Big Bullet, wachezaji kujiona kama wako peke yao, basi ile isijitokeze, tuache. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba wa Zanzibari nawaona kabisa, na nimezisikia ahadi zenu kwamba watu wote mtakuja na familia zenu, kama Juma Hamisi injinia, Jabu Hamisi injinia, nimeona ujumbe wako kwamba utakuja na familia yako. Hii mechi kama sikukuu. Simba inapofanya vizuri, basi na wewe na familia yako unakuwa na furaha. Kila mtu abebe familia yake.
Waandishi wa habari, watu wa media, kwamba mmeuona ule ukubwa wa Simba Sports Club. Ukubwa wa Simba ndio uliotukusanya maeneo haya kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili akifanya jambo lake pale kwenye kisahani, mimi naita kwenye kisahani, kwenye bakuli letu pale Lupaso. Jamani wana Simba, Simba hatuna mtindo wa kugawa tiketi bure. Nikwambie tu, kama una kadi ya N-kadi, hebu nenda kwenye mtandao wako wa Tigo, nenda kwenye mtandao wako wa Vodacom, Nenda kwenye mtandao wako TCCL, nunua tiketi yako, iweke mfukoni. Hata kama ukitumwa sokoni kwenda kununua nyanya, hakikisha umebakiza 500. Ndani ya siku 6 utakuwa umepata 3,000 za kuingilia uwanjani. Viingilio viko rahisi sana. Shilingi 3,000, 5,000, 10,000, 15,000, VIP A 20,000. Kilo 2 tu za nyama unakwenda kumuona Magician Okra. Shilingi 3,000 unakwenda kumuona Moses Phiri. Shilingi 5,000 unakwenda kuangalia pasi 850 kilomita 9780. Kilichofanyika kule uwanja wa D Agosto Angola ndicho kinakuja kufanyika Lupaso kwa Mkapa. Yaani tulichokifanya Malawi na tunakuja kukirudia tena hapa. Kama kule walichezea bajaji, basi hapa watachezea zaidi ya bajaji. Ni waombe wana Simba, ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo ukitoka kanisani, ukitoka sijui wapi, badala ya kwenda beach, hebu njoo Lupaso, njoo na familia yako. Ni siku ya kuenjoy, kuja kuangalia burudani. Nunua tiketi yako, mlioko mikoani, muda bado. Pandeni mabasi, njooni mje mumwangalie mnyama anafanya nini. Baada ya hapo tunakwenda kuingia kwenye makundi, kukutana na wakubwa wenzetu zaidi ya wale tuliokuwa nao hapa. Nadhani watu tunaishi kwa kumbukumbu tulizo nazo. Kwa hiyo ingia kwenye simu yako ukiwa na mtandao wa Tigo, unaweza ukabonyeza nyota 150 nyota 01 ukaenda kwenye lipa bili. Ukakuta pale utakwenda kwenye namba 6 malipo ya kampuni. Utapata namba 1, namba 1 mpaka mwisho utaingiza namba zako za N-card, unanunua tiketi yako, unaiweka mfukoni. Vile vile ukienda Vodacom utakwenda vile vile, utakwenda kwenye lipa bili, utakwenda namba 4, namba 1, namba 1 mpaka utapata maelekezo ya kununua tiketi. Kwa hiyo nunua tiketi yako, beba mwanao, bebe mkeo, beba rafiki zako, njoo na bendera yako, njoo na kanga yako, vaa jezi ya MBet thamani ya bilioni 26 na hela ya kutolea, vaa jezi ya mnyama, njoo tukutane Lupaso Jumapili. Sisi ndio wa kwanza kujaza uwanja Afrika, sisi ndio wakubwa wa nchi hii, sisi ndio tunaiwakilisha nchi kuiweka katika mikono salama. Wengine wote wameumaliza mwendo. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane kuja kuujaza uwanja. Magrupu ya WhatsApp, watu wa Simba Sports Club, wahamasisheni wanachama wenu waje Lupaso Jumapili. Matawi ya Simba mlioko Dar es Salaam, mlioko nyumbani, Kilwa Kivinje, Muhoro, Nyamwage, Mwalusembe, Mkiu, Jaribu, Kibiti, Lindi mpaka nyumbani pale Mikindani, hebu njooni Lupaso. Na watu mlioko Tanga, Michungwani, Korogwe, Kwadikwazu, sijui mnakwenda Handeni, tunawaomba. Wailinga hapo ni jirani wenzangu, Walwaha Mbuyuni, Kinengembasi, sijui wapi, naomba wote mje. Watu mlioko Mbeya, Soweto, Mama Joni, Mwanjelwa, Tunduma kama kawaida yenu. Na watu mlioko nyumbani Morogoro, Kinole, Msamvu, Magoe, wote naombeni Jumapili tunataka ikifika saa 7 kamili watu wamekosa pa kukanyaga. King Faida atakuwepo uwanjani kuanikiza na kuendelea kutoa burudani kwa ajili ya Simba Sports Club. Tunachokitaka tuingie makundi, tukakutane na wakubwa nao tuwaelekeze ni nini tunakitafuta. Trip hii tutatoboa, hatumwachi mtu salama. Simba nguvu moja.